Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuijenga timu kwa ukaribu. Lakini hata hizi mechi ambazo wanazipata, mimi nawapa kongole kwa sababu sasa hivi kila timu iko pre-season na ukiangalia kupata mechi zenye ushindani na muda uliobaki ni muda mfupi sana, na pia unaweza ukapata mechi zenye ushindani pia ikasababisha labda fatiki au injuries.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuko tricky, yani unabidi uwa maintain wachezaji wako waweze kufika katika mechi ile na pia wapate fitness ambayo itaweza kuwafanya wacheze vizuri. Kwa hiyo mechi after mechi, najua wanaweza kupata hata mechi moja kabla ya kuingia katika mechi dhidi ya Rivers. Kwa hiyo hizi mechi wanazopata, najua kuna kitu mwalimu anakipata, kuna sehemu anaona kuna mapungufu, kwa sababu hakuna replacement ya mechi. Mechi lazima ucheze, iwe mechi ya aina gani, lazima ucheze.
Ndio. Ya, Ambangile, kuna kitu hapa kiufundi zaidi na nataka tukitazame. Unavaa viatu vya Nabi, wengine wapo katika majukumu ya timu ya taifa na wengine upo nao. Unaelekea katika mchezo mkubwa kweli kweli ambao unahitaji pia kuwafurahisha mashabiki wako katika michuano mikubwa barani Afrika. Hapo unakuwa na sijui niweke taswira vipi hivi.
Halafu pia kingine hapo hapo huko huko katika mazoezi ndio mwalimu anajua sasa, yani angempatia urahisi zaidi wa kujua fulani alikuwa anacheza position fulani, sasa nitamhamisha labda nimpeleke position fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho kitu anamwambia mara nyingine
Yaani ukiwa
Na kwa kuongezea hapo,
anakikosa.
Yaani issue ni
Mwalimu Ambangile, hilo swali lako,
ndio.
Nyie mmelogwa nini nyie?
una maingizo mengi mapya ambayo inabidi uwaone kwa ukaribu,
Asilimia kubwa ya kikosi ni wachezaji wapya,
Unajua hili jambo linahitaji kidogo tuweke taswira kwa mapana hapa.
na hii taswira inabidi tuipeleke mzigo wote huko
Ndio.
na ndio maana
mwalimu.
Ndio.
tulimpeleka kasomea ukocha tusaidie mambo haya
Ndio.
Ana leseni, kwa makini katika
hapa.
Ndio.
hilo.
Yanga wana kazi nzito dhidi ya Rivers United.
Ya, mpo sahihi. Unajua hakuna kocha ambaye atamani kuwa na kundi la wachezaji wake wote.
Ndio.
Sio tu wote, tena wako fiti. Na ndio maana wachezaji wakiwa majeruhi wengi, kocha huwa anakuwa na wakati mgumu. Tunasema kuna aina mbili ya vichwa kuuma. Kuna aina ambayo kichwa kinauma positive afu na negative. Negative ni kwamba hauna wachezaji wa kutosha kwenye training session ambao unatamani ungekuwa nao.
Ndio.
Hiyo tunasema kichwa kinauma negative. Lakini positive ni kwamba una wachezaji wote na wote wako kwenye ubora. Kwa hiyo unaumiza kichwa nani anatakiwa acheze. Kwa ile kwake mwalimu yani inakuwa super, kwa sababu anajua ana wigo mpana wa kuchagua kikosi chake. Na kwa kesi kama hii mlioniuliza, ni kweli inakuwa kuna ugumu kwa Nabi kwa sababu ni bora au wachezaji angekuwa Diki, Bakari, Fei.
Yeah.
Ni kwa sababu hao wachezaji tayari wanajua Nabi nini anachokihitaji. Na Nabi anajua wapi anaenda kuwatumia. Kwa wachezaji wapya anatamani awachukue wa integrate kwenye timu, waingie kwenye timu, awaeleze kabisa. Kwa sababu watu muda mwingine wanafikiri ni kwamba kocha tu atapanga koni, ataenda labda kwenye bodi ile atawacholea mfumo nini. Lakini mchezaji kwanza anahitaji kuambiwa, umpe message kwamba nini na nini ninachohitaji kutoka kwako, kutokana na wewe ulichonacho. Ukimwambia haitoshi. Tunasema mchezaji tell him and show him, mwambie afu muoneshe. Kwa ukishamwambia kwamba bwana, mimi nategemea nini kutoka kwako na nahitaji nini kutoka kwako, alafu mimi nitakupa kitu gani katika kitu ambacho ninachokihitaji, then unamuonesha kwamba ninachokihitaji ni hiki na hiki na hiki. Kwa ndio maana tunasema katika vilabu vikubwa maana yake unakuwa na wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Kwa mchezaji mzuri ukimpa ile message na tayari ana ubora wake, inakuwa ni rahisi sana kukecha. Anachukua tu. Kinachobaki ni mchezaji na mchezaji kumsoma mwenzake anahitaji nini. Kwa mfano, inawezekana labda una kama huyo Fiston Mayele, labda amezoea kufanya movement nyuma ya center back, labda anafyatuka anakimbia.
Yeah.
Then una Fei Toto ambaye hajawahi kucheza na Fiston, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Fei atakuwa labda ajui Fiston anahitaji mipira namna gani.
Unahitaji pasi nyuma ya safu ya ulinzi, unahitaji pasi mguuni kwako. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda Fiston amefyatuka, Fei atakuwa like anafika. Ni kweli aina hii ya mpira anaohitaji. Ili ajue, maana yake lazima wafanye training session pamoja za kutosha. Na pia wenyewe wachezaji waweza wakaongea, sikiliza Fei, ninavyofanya vile uweke, ninavyokuja short maana yake nitakupa afu nita spin in behind, nitaenda nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa first time ile ya kwanza tu pasi iweke. Kwa mashabiki wa Yanga walioangalia mechi ya Zanaco na Yanga, kama umeiangalia kwa umakini vizuri, kuna pasi moja aliipiga Morocco, nafikiri kama akupiga kwa Zawadi kwa Mukoko mmoja wapo, aliweka pasi afu akaspin in behind, akazunguka nyuma, kaenda katoka unyoya.
Ndio.
Kama wewe ni Zawadi ungekuwa umemuelewa yule, ama unajua okay, hapa Morocco anahitaji huyu mpira, kwa unauweka vizuri njiani.
Ndio.
Kwa hiyo Morocco akikimbia alafu ukamwona kasimama kanyosha kama mikono kulalamika, ni kwa sababu hawajawahi kucheza pamoja.
Nakumbuka.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumjua. Inawezekana angekuwa Vita vile alivyoenda, kiungo wa Vita anajua okay, hapa Morocco sasa yuko in business, weke mpira njiani, anatoka nao.
Ndio.
Ni kama vile alivyokuwa Tuisila. Yaani alikuwa tu akishaanza tu wachezaji wa Yanga wanajua we utupe tu, yaani yule atafika.
Wewe utupa ataugusa.
Kwa hiyo inahitaji pia wachezaji wajuane mazoezini, kwa sababu na ndio maana ninaamini katika mechi ya Rivers, hii imani yangu mimi, inawezekana Nabi akatumia 80%, si chini ya 80% ya wachezaji ambao alimaliza nao msimu uliopita, kwa sababu itampa sasa ule msingi imara, ile stability, kwamba msije mkashangaa katika hiyo mechi, licha ya kwamba labda kuna Bangala sasa hivi kasajiliwa mpya, unaweza ukashangaa katika center back pairing akaanza bado Jobu pamoja na Mwamnyeto.
Yeah. Ndio. Bila kumsahau Aucho.
Ndio nakwambia, inaweza ukashangaa akaanza Jobu na Bakari, kwa sababu saa hizi Jobu anaweza akajua okay, Bakari akienda pale kwenye header manake ndo ameenda yule, mimi lazima ni sweep huko nyuma.
Ndio. Ndio.
Ama Bakari labda akimpa Jobu mpira, anajua okay, Jobu mpira nimempa mguuni pale, najua mpira uko salama, ngoja na mimi nianze sasa kumpa passing option kwamba nitanue, labda kuna option ya pasi atanipa mimi au ataipiga pasi ya mbele.
Okay. No.
Lakini kwa mtu usiyemjua unaweza ukampa afu naye ukamsogelea pale pale, labda una wasiwasi huyu labda atataka anipe mimi hapa hapa, kumbe ukimsogelea mmejibana wote, inakuwa rahisi. Kama mimi ni center forward wa timu pinzani, pressing yangu moja nimekuwa nimebana watu wawili, kwa sababu wote mmesogeleana, kwamba hamna kuaminiana. Au kama wewe ukiwa Diarra, unajua huu mpira ni roll chini kwa Jobu ataucheza ama ngoja ni uhamishe.
Ehe.
Au unaweza ukamwamnyeto ukasema hii back pass niipige, kwa sababu kama ukiwa center back ukipiga back pass kwa golikipa wako split, manake mpe passing option kwamba mkitanua yule center forward ya timu pinzani anafikiria nikienda kumpress yule golikipa nitapigiwa safa bwege, kwa sababu wale ma center back tayari wamesha split.
Ndio.
Lakini kama labda umjui vizuri Diarra, nimpe ngoja nikae pale pale, maanake Diarra hana passing option, kwa hiyo itabidi aubutue ule mpira. Tunasema hewani hakuna uwanja. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahitaji sana training. Wachezaji wenyewe kwanza pia wajuane, bwana, aina gani ya mpira unaohitaji, aina gani ya pasi ambayo unakuwa unahitaji, upo comfortable zaidi kucheza eneo gani. Kwa hiyo ni kweli changamoto kwa kocha, lakini ndio maana wamekuwa makocha ambao wamefaulu certified, na ndio maana pia wana leseni hizo kubwa, na ndio maana wanalipwa mishahara mizuri kwa ajili ya kazi hizo, na ndio maana wamefundisha vilabu vingi vizuri barani Afrika kwa sababu ya knowledge pia kama hiyo.
Yeah. Yep.
Kwa mimi hapa ninapoelezea mtu anaweza kaona pia ugumu. Ni kweli kuna ugumu, lakini Nabi sasa hivi anajua kwa sababu alishajiandaa. Kocha yote anajiandaa kwa situation zote, kwa alishajiandaa na situation zote. Kwa hiyo nafikiri yani kwa mashabiki wa Yanga wakikaa wakianza, unajua itakuwa hivi itakuwa hivi, wamwachie Nabi. Nabi anajua zaidi nini ambacho anaweza akakifanya kwa muda huu ili kupata matokeo chanya.
Na swadakta wa swadakta, manake tukubaliane hapa, lazima Rivers United wabamizwe ama tuwabamize, kwa sababu Yanga anatuwakilisha kimataifa.
Oh yes.
Tuwabamize.
Lazima tuwabamize.
Lazima wachapwe.
Lazima wachapwe, lakini si kirahisi rahisi.
Yaani watalala yo. Haiwezi kuwa rahisi.
Manake wale pia ni washindani, lakini
Haiwezi kuwa rahisi lakini pia sio ngumu.
sisi matumaini yetu ni kuwabamiza.
Kabisa.
Matumaini yetu ni kuwasema ni kuwa Piga na kuwachakaza. Kuwapiga na wachakae.
Naam, tuwasikilize hapa wasikilizaji ambao wanatufuatilia. Mwanaidi, message zake msikilizaji ili tutazame katika kivumbi cha tatu na taarifa ambazo.